Ndugu zangu, nataka nimependelea niwakumbushe kitu kimoja leo. Tukumbushane kitu kimoja kutokana na kinachotokea hivi sasa, hasa katika jiji letu la Dar es Salaam na mikoa ya Pwani. Allah katika Qur'an anasema, qul, waambie ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naru jahannam, huo moto wa jahannam, ashaddu harran, una joto kali sana. Huu moto wa jahannam una joto kali sana. Sasa kuna kitabu kinaitwa Idaatun Mimbaria, mwandishi ni Khalid ibn Umar Ajlan, ni imam na khatibu katika Jamii Baghdad, msikiti ulioko Makka al-Mukarrama unaitwa Jamii Baghdad. Ndugu zangu, tunauona hivi sasa hali ya joto ya Dar es Salaam. Hali ni joto sana sana sana. Sababu ni nini? Na ni nini kinachosubiri sisi siku ya Kiyama? Ni mimi na wewe. Unaamini utakwenda kuona, na huamini utakwenda kuona. Kuna wale ambao hawaamini kwamba moto upo, hawaamini kwamba pepo ipo, na hawaamini kiyama ipo. Kuna wengine anasema hakuna kiyama. Mtu wa namna hii jaribu kuzungumza naye, haelewi, mwache, atakuwa na matatizo ya akili, kwa sababu matatizo ya akili si lazima kuvua nguo. Sasa mnajua ndugu zangu, Jahannam hivi sasa inapumua. Jahannam kwa mwaka inapumua mara mbili. Kuna kipindi baridi linakuwa kali sana, na kuna kipindi joto linakuwa kali sana. Kipindi baridi linakuwa kali sana, homa zinakuwa nyingi sana, na kuna kipindi joto linakuwa kali sana kama hivi sasa, watu wanadondoka. Allah awape afya njema. Unakunywa maji sana, bado mwili unatoa jasho. Tunafanya nini sasa? Tumezitafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hicho kitabu. Hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, abridu bisalati, pozeni joto la jahannam kwa kuswali swala tano. Lipozeni joto la jahannam, ina maana kuanzia kaburini. Tumetangazia kuna mzee wetu amefariki, sawa, mazishi ni kesho, au sio Sheikh Saad? Sasa wale ndugu zetu ambao watakaoingia kesho kaburini kwenda kumwandaa, wale watakaojaliwa kufika makaburini inshallah kesho, waangalie wale watakapokuwa wameteremka kule chini, watakapotoka watakuwa wameloa, joto kali sana. Na wale tu tumewawekea shuka na lile shuka tunalipiga piga hivi. Sasa bado yule ambaye anakwenda kuishi miaka zaidi ya mamilioni. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitatokea lini? Sasa Mtume anasema abridu bisalati, yani abridu harra jahannam bisala, lipozeni joto la moto wa jahannam kwa kusali. Fa inna shiddata alharri, hakika ukali wa joto la jahannam, min faihi jahannam, ni kutokana na jahannam inapumua. Hivi sasa jahannam inapumua, jahannam hivi sasa inapumua. Ndugu zangu, kama jahannam inapumua hivi, haya moto wenyewe uko vipi? Tumeelewana ndugu zangu? Mtume alipotamka maneno haya, kisha akawaambia masahaba, ishtakat an-naru ila rabbiha, moto ulitoa malalamiko kwa Mola wake, kwa Allah. Moto ulitoa malalamiko kwa Allah. Faqalat, Moto ukamwambia Allah, akala rabbi akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe moto najitafuna mimi mwenyewe najiunguza. Moto huo mimi mwenyewe najiunguza mimi mwenyewe. Fadhan li, naomba unipe nafasi, uniruhusu, atanafasu, niweze kupumua. Joto lililomo humu ndani linauchoma moto wenyewe wa Jahannam. Niruhusu ya Rabbi, nionee huruma, nipate kupumua. Faadhina laha binafasain, Allah akauruhusu moto wa Jahannam upumue mara mbili. Waislamu mnanielewa vizuri? Na wale ambao watakaoniangalia kwenye mitandao, Allah akaupa moto wa Jahannam nafasi upumue mara mbili. Fishi nafasin fi shita, upumue wakati wa masika, baridi kali. Wa nafasin fi saif, na baridi wakati wa kiangazi. Joto ndio hili tunalo. Fama wajadtum min bardin, Mtume akasema baridi mnalokutana nalo, au zamhariri, au baridi lile kali la kugandisha, famin nafasi jahannam, ni kutokana na pumzi ya Jahannam. Ndugu zangu, liangalieni hili joto, Jahannam inapumua. Ukitaka kujaribu haya, tuzime feni sasa hivi hapa ndani, ama nenda kule sehemu ya kutawadhia, ama ingia kwenye nyumba ambayo haina umeme, dakika 5 tu kaa mle ndani, mwili mzima umetoa maji. Sasa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wama wajadtum min harrin, na joto mnalolipata, au harurin, au joto kali, famin nafasi jahannam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithun sahih, la hadithun sahih la ghubara fihi. Ndugu zangu, wanasema wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii dalilun ala anna fil akhirati adhabu alharri. Hadithi hii inatuthibitishia kwamba akhera kuna adhabu la joto, na zamhariri ni baridi ambayo inagandisha. Kuna kipindi baridi linakuwa kali, kila watu na baridi lao, lakini ukitafuta baridi la Mbeya, Iringa, Makambako, ukitafuta baridi ya Kigoma, sehemu moja inaitwa Kalinzi huko Kasulu, Kibondo, nenda kaiangalie baridi ya Madina, inababua ngozi kama umepitishwa moto. Baridi ya Madina hii ni zamhariri, na sio kwamba ndio zamhariri yenyewe, ni pumzi inapumua. Sasa tunapata fundisho gani? Tununue AC mapema za akhera. AC za akhera na feni tunazinunua vipi? Sadaka, tutoe sadaka. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuthibitishia sisi. Kwa hiyo tujiandae, tujiandae. Hili joto msilishangae ndugu zangu, msilishangae. Hili ni joto ambalo linatusubiri huko akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni ndugu zangu, Samura ibn Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu anasema anna nabiya Allah qala, hakika mtume wa Allah amesema, minhum man ta'khudhuhu nar ila ka'bayhi, wapo ambao moto utakuwa unawachoma mpaka sehemu zinapoishia soksi za viatu. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, wapo ambao moto utakuja kuwachoma mpaka kwenye magoti. Wa minhum man ta'khudhuhu ila hudzati, wapo ambao moto utakuwa unawachoma mpaka hapa kiunoni. Wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwati, wapo ambao moto atakuwa yupo katika moto mpaka hapa shingoni, uso wote unaonekana. Hiyo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tunafanyaje? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya. Surat Ghafir aya 44. Fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almudari fa afada at-tahqiqa. Fasatadhkuruna, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia, na wallahi ipo siku. Hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, khatabana Rasulullah khutbatan, Mtume alitolea khutba, ma sami'tu mithlaha qattu, sijawahi kusikia khutba ya Mtume iliyokuwa nzito kama hiyo. Faqala, Mtume aliwaambia, lau taalamuna ma a'lamu, kama mngeliyajua ninayoyajua mimi Mtume, qal la dhahiktum qalilan, mngelicheka hapa duniani kidogo, wala bakaitum kathira, mngelia sana. Faghatta ashabu rasulillahi wujuhahum walahum khaninun, masahaba wa Mtume waliposikia maneno wakafunika nyuso zao wakiwa wanatoa sauti za kulia, khanin, wakawa wanalia masahaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, uridat alayya aljannatu wan-naru, nimeoneshwa pepo na moto. Falam ara kalyaumi fil khairi washar, sijapata kuiona siku ambayo ni nzuri na siku ambayo ni mbaya. Walau taalamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathiran. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba ndugu zangu, hatukatazi kucheka, tucheke tufurahi, lakini tujiandae na mambo ambayo yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabani inakuja hiyo. Hadithi inayofuatia, Miqdad radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, tudna shamsu yawma alqiyama. Sikiliza hivyo Muislamu na wale ambao si Waislamu, wamekubali hawakukubali, hiyo ipo imekwenda, hatoboi mtu siku ya Kiyama. Tudna shamsu yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama, minal khalqi, karibu na viumbe wote, hatta takuna minhum kamiqdari mili, jua litapokuwa utosi wa wanadamu na litakapokuwa jua ni kama umbali wa maili moja, sawasawa na kilomita 1 na mita 6, ndipo jua litakaposogezwa. Wanatuambia wataalamu kwamba jua kutoka hapa tulipo katika sayari ya dunia kwenda lilipo jua ni kilomita milioni 99. Wanapiga ramli tu. Mwenye kujua umbali wa jua na ardhi ni nani? Allah. Bas, wao wametumia elimu yao. Kwa hiyo jua litasogezwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, jua litasogezwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza namna hii, huyu Sulaimu Rawi anasimulia kutoka kwa Miqdad, anasema fa wallahi ma adri ma yani bil mil, sikumbuki kwamba Mtume alimaanisha nini mil. Amasafata al-ard, Mtume alimaanisha umbali wa ardh, amil mil alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama Mtume alikusudia kile kijiti cha kupakia wanja kina mama. Fayakunu an-nasu ala qadri a'malihim fil araq, watu siku ya Kiyama watakaa kwa mafungu kulingana na matendo yao, fil araq, jasho litakavyokuwa linatoka jasho. Mtume akasema faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao jasho litamtoka mpaka litamfika sehemu ile ya kutawadhia, anakuwa kama amesimama kwenye mto mdogo. Wa minhum man yakunu ila rukbataihi, wapo ambao jasho litamtoka mpaka itafika kwenye magoti. Wa minhum man yakunu ila hiqwai, wapo ambao jasho litamfika mpaka kwenye kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao watamezwa na jasho kabisa. Qala rawi wa ashara Rasulullah biyadihi ila fi, Mtume aliashiria hapo kwamba kuna wengine jasho litatumeza mpaka hapo. Rawahu Muslim fi kitabi sifati aljanna wa naima, hadithi ya 2864. Hiyo ni siku ya Kiyama, ndugu zangu. Tunafanya nini sasa? Mimi na wewe tunafanyaje kuepuka hali hii? Mtume ametupa mwongozo, sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wenye matendo saba hapa duniani walioyafanya wakiwa hai. Si mimi na wewe tuko hai? Nyie si mnaniona na mimi nakuangalieni na mnasikia ninavyosema. Haya matendo saba yatakayofanywa na watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi. Wa kwanza, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi aliyekuwa mwadilifu katika madaraka aliyopewa, kiongozi aliyekuwa mwadilifu katika familia yako. Usianze kumwangalia kiongozi wa nchi, jiangalie wewe mwenyewe, wanao unaishi nao kwa uadilifu anaotaka Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Wewe mwalimu, wewe headmaster, headmistress, second master, second mistress, academic, wewe ni shekhe, wewe ni waziri, wewe ni imamu, wewe ni kiongozi. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili, washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ameutumia ujana wake katika ibada ya Mola wake. Ameutumia ujana wake pahala ambapo ujana unamtuma katika umri kama huu, kila kitu anaona raha sana, kukimbia safi, kula safi, akipiga kitu safi, kila kitu safi, hahitaji kutumia dawa yoyote, lakini ameutumia ule ujana kwa ajili ya Allah. Ameacha mambo mabaya kwa sababu ya Allah, ameyakataza. Yuko peke yake anaacha, yupo na watu anaacha. Kijana ameutumia ujana wake. Manake siku nyingine, ndugu zangu, kuna mambo tunayapenda lakini hatari. Unaweza hapa Kariakoo ukakaa, kuna vitu vinapita barabarani, unaweza kujikuta unapiga uso kwenye ukuta, unaweza kukuta unapiga macho uso pap, umeshtuka, kumbe kuna pale ulikuwa unaangalia. Haya ni maradhi haya. Mungu atuponye maradhi haya. Tumeelewa ndugu zangu? Mwingine unashtuka amedondoka chini. Ukijumlisha na hizi simu, hizi simu imekuwa ni mtihani. Unamkuta mtu yuko hapa, yuko hapa tu, anakwenda tu, anakwenda tu, anachati, anachati. Siku nyingine wewe unamuona ndio unampisha njiani, la sivyo huyu anachati na huyu anachati, wanakutana uso kwa uso namna hii. Si tunaona barabara ndugu zangu? Sasa kijana ambaye ameutumia ujana wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam watatu akasema, warajulani tahaba fillah, watu wawili, wanawake wawili, wanamume wawili wamependana kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alaihi, wanapokuwa pamoja wanazungumza maneno ya Allah, wananasihiana. Wanawake wawili wanasihiana mambo mema. Ndio maana unakuta kuna vikundi vya kina mama hivi sasa, Sheikh Saad, kuna baadhi ya vikundi vya kina mama wana grupu zao, wana darasa zao, wanafundishana Qur'an, darasa zao wanafundishana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, darasa zao wengine wanahamasishana kutoa sadaka. Hawa ni wanawake wema. Hizi grupu zipo, na wapo wanamume nao, wapo vijana nao. Haya ni mambo ambayo ndio tunatakiwa siku ya Kiyama. Hili jua wewe hutolipata, utakuwa chini ya kivuli cha arsh na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna mitume wa Allah, kuna Rasulullah, kuna masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum. Wewe upo pale unasubiri tu, unawaangalia watu wanapata kizaazaa. Mtu mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwingine akasema warajulani warajulu tasaddaqa warajulun Daatu imra'atun dhata mansib wa jamal, mwanamume ambaye ametamaniwa na mwanamke akamwambia, baba we kaka, mimi nimekupenda sana. Au mwanamke ameambiwa na mwanamume, manake si wanaume wengine tuna maradhi. Mwanamke anaweza akapita tu basi unasema dada, dada tatuua, dada hatari, sasa hata hutusalimii, kakwambia umsalimie. Yote ni sababu nini? Maradhi, maradhi ya namna ya. Jamani sisi tulioa, jamani sisi tulioa, Mtume ameshatuambia katika Sahih Ibn Hibban. Mmenisikia na mwenzangu mlioa, sikilizeni hilo. Mtume akasema, idha raaita mraatan hasnaa, kimuona mwanamke mzuri sana, sighatul mubalagha, hasna, bomba, vigezo na masharti vimetimia kutoka showroom, hasna, faajabatka, akakuvuruga namna Mungu alivyomuumba. Kwa sababu wanamume wana matatizo. Kuna wanamume wao kazi yao kuangalia macho tu ya wanawake. Kuna wanamume wao kupenda nywele tu, hata kama ni za mkonge kutoka nini mtaa Msimbazi, basi tu anapenda nywele hizi. Si ndio maana umeona wanawake wote wamekuwa na nywele za mkonge, mkonge kutoka Kabuku hapo. Sawa. Kuna wanamume wengine wao kazi yao kuangalia mwanamke rangi tu. Kuna wanamume wengine wao wanaangalia basi chogo tu la haria. Sasa Mtume akasema ukimuona mwanamke mzuri, faajabatka, akakuvutia ukampenda, Mtume akasema faltati ahlaka, rudi kwa mkeo. Mtume akasema fa innal mudgha wahid, nyama ni moja, waladha wahida, utamu ni huu mmoja. Chapati iliyopikwa Upanga na chapati iliyopikwa Kisemvule zote zinaitwa nini? Chapati. Chapati iliyopikwa Rufiji na chapati iliyopikwa Kigoma zote zinaitwa nini? Chapati. Ya nini kubabaika? Mmenielewa na mwenzangu? Kwa wale ambao vijana ambao hawajaoa wamuombe Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi siku zote huwa napenda kuomba dua. Wanamume ambao tuna ndoa, baadhi yao tunachepuka. Wanamume wa namna hii Mungu awajalie wafumaniwe. Nyewe mnasemaje? Imekwenda hiyo? Mbona mnamkaukia mnaniangalia hivi? Mwanamke ana mume bado ana baby. Ana baby. Subhanallah. Mwanamume una mke, ongeza mke wa pili, lau kama ni bifu nyumbani. Si uwezo unao, una uwezo kuhudumia nyumba mbili, kila mmoja ukampa matumizi, ongeza. Huwezi, basi tosheka na taa ya bodaboda. Taa ya bodaboda ni moja tu, basi tosheka na taa ya bodaboda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamume au mwanamke ametamaniwa na mmoja katika wao, akasema hapana, mimi siwezi kufanya. Mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, mtu ambaye ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa. Unamtafuta mtu mnasalimiana nini katika hali ambayo hajui, bana salamu alaykum, vipi, salama salama bana, kama mnapeana mkono, vipi, habari za masiku nzuri, umemwachia kitu mkononi, ama umempigia mtu kwenye Tigo pesa yake, ama M-Pesa yake, ama Halo pesa yake, ama T pesa TTCL, ama Z pesa. Ndugu zangu, sadaqa ina thawabu kubwa sana. Sadaqa inazima joto la kaburini. Sadaqa inafuta madhambi. Sadaqa ni dawa kwa mgonjwa. Sadaqa inaondoa mabalaa. Huu ni mwezi wa Shaabani, tuanze kujiandaa. Unamfuturisha nani? Hata chupa ya maji. Mnaona mwezi wa Ramadhani kuna wenzetu hapo wakati wa adhana ya maghrib, kuna mtu yeye kazi yake wakati mwingine ambia chukua chupa, chukua maji, chukua maji, anakununulia tu kwa hela yake. Mwingine akupa ndizi, mwingine akupa kisheti, mwingine akupa sambusa.
Kuna mwingine akupiga buku 5 hivi, mtu kakupa chupa ya soda na mtu kakupa buku 5, wapi uso unafurahi hapo? Buku 5 au mnasemaje? Kwa mfano mtu anakuletea ngano, sukari, mchele, mafuta hapo mwezi mzima mpaka mwezi wa Shawwal, na mtu ambaye amekuletea bahasha ngumu ngumu imejaa kama hii mic ya Mahasini imejaa kama namna hii, wapi uso utafurahi hapo? Bahasha au semaje? Chezea mchezo na bahasha, bahasha hatari. Ukishika namna hii utadhani kama umeweka zile karatasi zimestoka stationery za A4 zile. Bonge la mzigo ukiweka ndani unaweza ukajikuta yani kwenda kuzia huamini ni hela hizi. Unaweza kujikuta unakwenda sehemu ile chooni, uko chooni, takbir, Allahu akbar, Allahumma salli wa sallim alayhi. Chezea hela wewe. Hela hatari, hela hatari. Ndio maana Sheikh Saad, kuna daradara moja imeandikwa hela haina share, hela haina share. Alafu kuna daradara nyingine imeandikwa share naye apewe, share naye apewe, daradara hiyo. Alafu kuna daradara nyingine imeandikwa hela haina manhaji, hela haina manhaji. Afu juzi natoka pale kwenye kona pale kwa Sheikh Walid, Allahu yahfadhu min kulli su wa shar, pale kuna daladala ilikuwa mbele imeandikwa nyuma chini, toa zaka hujarogwa. Usisingizie kwamba umerogwa, toa zaka. Tumeelewana vizuri? Sio wanayapata wapi maneno hayo, lakini ni maneno ambayo ni sahihi, au sio? Usisingizie bana, oh hivi na hivi, hujarogwa, toa zaka. Kwa hiyo toa sadaka. Mtume akasema mkono huu wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia. Maana yake ni kwamba unatoa sadaka watu wasijue. Waislamu wenzangu, jiandaeni. Na ndio maana kila sheikh tangu tupoanze Shaaban darasa siku ya kwanza mpaka leo tunaambiwa, kila sheikh anapotangaza kwamba kuna darasa, tunaambiwa ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe unajiandaa kwenye Qur'an, kuna mwenzako anajiandaa kwenye sadaka tu, kuna mwenzako anajiandaa kwenye istighfar, mwingine anajiandaa kwenye salatu ala nabi, mwingine anajiandaa kwenye nyiradi, mwingine anajiandaa kwenye kusaidia watu. Tujipange. Tumeelewana ndugu zangu? Tujipange, tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 9, si ndio? Bado siku 20, au sio? Siku 20 kufika Ramadhani. Tunamwomba Allah atufikishe mwezi wa Ramadhani na tuweze kufunga vizuri. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu. Mtu wa mwisho katika hawa, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu, ni mtu ambaye amemtaja Mwenyezi Mungu, yuko peke yake. Umekaa peke yako unamtaja Allah, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya. Unatafuta jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, unataka kusema ya Allah ya Allah ya Allah, au ya Latif ya, au ya Rab ya Rab ya Rab, au ya Dhal Jalal Ikram ya Dhal Jalal Ikram, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, au subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Uko peke yako. Na Imamu Shaukani rahimahullah ana kitabu fulani, kitabu gani nimesahau, anasema unapokuwa unaleta dhikri unamtaja Allah, unapokuwa unamtaja Allah, kama unahisi mwilini kuna usisimavu wa mwili, yani kama unasikia mwili unasinyaa wakati unamtaja Allah, wakati unamswalia Mtume, ujue Allah anakutazama wewe uso kwa uso. Anawaambia malaika ardhini huko duniani, kuna mja wangu fulani bini fulani ananitaja mimi. Malaika wanashuka wanakutafuta ulipo, wanakuzunguka pale, wewe uko ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab. Malaika wanakuangalia tu, ya Rab ya Rab. Mwisho Allah anakuuliza, ya abdi, ewe mja wangu, qul ma turid, sema uyatakayo. Lakini tuna muda wa kumtaja Allah? Hatuna.
Hatuna muda wa kuleta nyiradi ndugu zangu, katika ibada ambayo imepotea. Ilikuwa ni ibada ya masahaba kuleta dhikri baada ya sala, na ndivyo Mtume alivyotufundisha sallallahu alaihi wasallam. Watu hatuna muda, hatuna muda. Wewe si hutaki nyiradi kama zile za pamoja, basi peke yako tulia dakika chache tu hivi. Nani ana uhakika sala yake imetimia? Na hizi sala nyiradi zinajaza nyufa, na hizi baadia zinajaza nyufa. Nyiradi, hatuna muda wa kuleta nyiradi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema kalimatani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani ala lisan